Fanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
ambayo unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unafanya mambo, unatoa faraja, unatoa faraja ambayo
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Baba, haufananishwi, haufananishwi.
haufananishwi na kitu
Baba, haufananishwi, haufananishwi.
haufananishwi na kitu
Yeah, haufananishwi, haufananishwi.
haufananishwi na kitu
Yesu, haufananishwi,
haufananishwi na kitu
haufananishwi. Yeah, haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi.
haufananishwi na kitu
Yeah, haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi.
Sante Bwana Yesu. Wewe ni Mungu unayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Najua wakati mwingine tunakufananisha na vitu vilivyoshindwa kutusaidia na tunakata tamaa kwa sababu tunaangalia uwezo wa vile vitu vilivyoshindwa. Lakini wewe ni Mungu unayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Sante kwa sababu upo tena katikati yetu mchana wa leo. Tutembelee, tuhudumie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Naomba ukae. Hamani yupo au ananing'inia? Ninamshukuru Mungu kwa sababu wiki iliyopita tulimalizia ujumbe unaohusu namna ya kupigana na roho ya Hamani. Lakini pia naamini kabisa mahamani ambao tupo kanisani tumeshajirekebisha. Si ndio? Wale wapenda haleluya, wewe ndio mwenyewe, hakuna mwingine kama wewe. Ni haleluya. Leo tuna kitu kipya. Tuna chakula kingine. Kuna pilau nyingine leo. Fungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine naweza kuwa na pilipili humo ndani. Usijali. Amen. Naona wanaojua pilipili wamekunja uso. Inawezekana ikawepo. Lakini ni chakula. Karibu sana mezani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza ujumbe katika wiki hizi mbili ambazo tutakuwa nazo, au siku moja tatu. Ujumbe mzuri unaitwa katika kila jaribu kuna kusudi. Nimesemaje? Hata hilo la kwako ndani yake kuna nini? Kuna kusudi. Kusudi la Mungu. Kila jaribu ndani yake kuna kusudi la Mungu. Sasa kuna kusudi la Ibilisi katika jaribu, lakini pia kuna kusudi la Mungu. Haleluya. Na mara nyingi katika jaribu lolote lile, kusudi la Mungu huwa linasimama na kumpa mtu ushindi kuliko alilokusudia Ibilisi. Hiyo ndio furaha. Sababu tunamwamini Yesu ambaye alishinda ili apate kushinda na anaendelea kushinda kwa wale walioitwa wateule na waaminifu. Haleluya. Kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Haleluya. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Ndani ya jaribu anasema nyuma ya pazia la jaribu kuna taji. Lakini hii taji ni kwa yule astahimilie. Haleluya. Kwa kama kusingekuwa na kusudi la Mungu kwenye jaribu, hiyo taji isingekuwepo. Sasa unapopita kwenye jaribu, ujue taji yako ndio inayokujaribu. Ukishinda unapokea taji. Ukishindwa unakula hasara. Ndani ya kila jaribu mna fursa, opportunity wenzetu wanaita, au nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna fursa. Unapopita kwenye kujaribu, najua unaweza naongea na mtu ambaye kipindi hiki uko katikati, uko kwenye dilema, haujui uamueje, na maamuzi mengine yanaweza kuwa ya kushinikizwa. Unashinikizwa na wanaokuzunguka au na vitu vinavyokuzunguka au mazingira yanayokuzunguka. Sasa uko katikati pale, uamue vipi? Uamuzi wako ndio umebeba hatima yako. Pitia, na unataka uamue ukiwa kwenye jaribu. Katikati ya majaribu ndicho kipindi hicho hicho unataka utoe maamuzi. Unasimama upande gani? Sasa uamuzi ndio utakutengeneza kuferi au utatengeneza kufanikiwa. Unaweza kukupotezea taji, uamuzi wako unaweza kukufanya ufanikiwe, upokee taji. Lakini katika kila jaribu kuna opportunity, kuna fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nafasi ya kufanikiwa. Kila aliyeshinda jaribu huwa habaki akiwa na fikra zile zile na mitazamo ile ile na mawazo yale yale na namna ile ile ya maisha. Huwa kuna kubadilishwa kwenye fikra, kwenye kuwaza, kwenye mitazamo, huwa zinabadilika. Lakini pia kila aliyeshinda huwa hawezi kufanana na mtu aliyeshindwa kwenye mambo ambayo yako mbele yako. Sababu kushinda jaribu la kwanza usitegemee ndio mwisho wa jaribu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipindi Yesu akiwa na wanafunzi wake, nakumbuka alikuwa amepungukiwa chakula, pungukiwa mkate. Akafanya muujiza hii mkate. Walipopata njaa mara ya pili, wanahangaika, akawaambia hamkumbuki ile mikate ya kwanza? Kwa hiyo ukishinda, ushindi wa kwanza unatengeneza ushindi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposhindwa lazima ujue hiyo ni shule ya kukufanya kukuandaa kwa ajili ya kushinda kesho, kwa sababu itakupa elimu na akili ya kwamba nini kilifanya ushindwe. Kushindwa sio mwisho wa kujaribiwa, lakini kushindwa ni shule inayotengeneza mazingira ya ushindi wa mtu kesho. Kila jaribu ndani yake kuna fursa. Haleluya. Kwa hiyo kwa mtu wa Mungu mvumilivu anayevumilia, Kilichojificha ndani ya jaribu huwa kinaonekana mwisho wa jaribu. Unapopita kwenye jaribu unaweza kuona ni moto mkali, unaweza kuona ni shida kubwa. Lakini nataka nikwambie kilichofichwa kwenye jaribu huwa kinakwenda kufunuliwa mwisho. Ala, kumbe ndio maana nilimepita namna hii. Lakini wakati unapita huwezi kujua, huwezi kuelewa. Leo nataka nikufundishe mambo ya ajabu sana. Haleluya. Ya ajabu sana. Najua ninaongea na mtu mmoja ambaye anapita kwenye jaribu fulani na umenyong'onyea, umekata tamaa, umevunjika moyo. Jambo la kwanza ambalo nataka nikwambie ni hili: wewe sio wa kwanza kujaribiwa. Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo unazungumza na kutufundisha juu ya maisha ya watu waliojaribiwa. Adam alijaribiwa, si ndo baba yako eh? Alifanyaje? Wakiwa wawili tu na mke wake walijaribiwa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mzee wetu wa kwanza na mke wake. Alifanya nini? Alijaribiwa. Sasa tukija kwenye watu wenye majina makubwa, Yusufu akiwa na ndoto alifanya nini? Alijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si Yusufu tu, Isaka pia baba yake naye alifanya nini? Alijaribiwa. Mke wake alikuwa hapati watoto. Sasa hebu nitajie nani ambaye hakujaribiwa? Yesu mwenyewe alifanya nini? Paulo, akina Petro, sema simjui mtu huyu, simjui, simjui mtu huyu. Wakati alikuwa naye tu dakika chache wanakula na chakula. Alijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka Ufunuo unasema hivi, Yohana wa Ufunuo aliandika zile nyaraka za Ufunuo akiwa Patmo kisiwani, akiwa anakatwa mikono, kesho wakirudi wanakuta mkono umeota. Mwisho Ufunuo tunaona wa mwisho wa Ufunuo amejaribiwa. Kwa hiyo mwanzo tunaanza na Adam amejaribiwa, tunakuja kumaliza na Ufunuo wa Yohana amefanya nini? Amejaribiwa. Kina Daudi wamepakwa mafuta kuwa wafalme, anaanza kujaribiwa kwanza na wanyama. Baada ya kushinda wanyama, kwa sababu ana akili ndogo, sio kama mwanadamu, Mungu akamkutanisha na Goliath mwenye akili kama ya kwake, alijaribiwa. Kwa hiyo tunapofundisha juu ya majaribu ni sehemu ya maisha ya mtu anayemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kuwaamsha sasa hivi nikasema njoni hapa niwawekee mikono niwabariki, Bwana wabariki. Alafu nikafundisha nikasema pendaneni. Lakini nataka nikwambie hivi, majaribu ni sehemu ya safari yetu ya kuuendea uzima wa milele. Majaribu ni sehemu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mtazameni yeye ambaye alistahimili majaribu ya watenda dhambi, Yesu Kristo. Hebu nataka tuangalie kitabu cha Wafalme ya Pili. Sasa tuingie kwenye shule. Hebu sema shule. Tuingie darasani sasa. Haleluya. Tuingie sasa darasani. Wafalme ya Pili sura ya 6 mstari wa 24. Hebu tusome mpaka ule wa 30. Ikawa baada ya hayo Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Samaria ndio Israeli.
Wakati ule wa kugawanyika mataifa mawili, kabila moja limetoka, wale 11 wakabaki pamoja. Ikaitwa ile Samaria, alafu nyingine ikaitwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hii Samaria ikashambuliwa na Washami. Asema njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Yani ilifika mahali fulani wakabaki punda tu, sababu punda wao wanaweza kula hata vinyesi vya wanyama wengine, ndio waliishi. Njiwa nao wanaweza kaenda mbali wakaokota chakula, hata kama kilikuwa kipunje nyembamba na macho ya kuona kaokota. Walikuwa wanaleta kinyesi wakaanza kuuza. Sasa wewe unasema unajaribiwa, hujala hata mavi ya njiwa. Unajua Mungu nisaidie majaribu haya, tukikupa mavi ya njiwa utakula? Alafu unasema unajua unapita kwenye jaribu kubwa wewe. Watu walikula mavi ya njiwa. Yule unayofagia huku umekunja na pua kwa sababu wewe ni mstaarabu umeendelea. Wale waliweka koroga uji wanakunywa afu wananena kwa lugha. Unajua wanajaribiwa, mimi unajua na majaribu. Jaribu gani? Alafu tukikuuliza eti kanikwaza, unajua mimi kanikwaza. Alivyoongea ile lugha mimi sikuielewa, kanikwaza eti. Jaribu ya kitoto. Watu walijaribiwa. Sikiliza, hey, ngoja hujaelewa bado. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Mfalme naye akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni sina, au ya shinikizoni sina, yani sina. Sasa kama Mungu hajakusaidia mimi nitakusaidiaje? Sikia, wakati wa kujaribu unataka kujaribiwa, kipindi cha kujaribiwa unaweza utafute mtu akusaidia ulikuwa unamtegemea usimpate. So jaribu hili liwe jaribu, lazima likutenge, likubakize peke yako. Unashangaa wakati mwingine mumeo kalala usingizi, wewe usingizi umekauka, yeye mwenzako ndo anakoroma, unapiga kiwiko, wewe huone mimi sina usingizi. Sasa hebu niache nipumzike kidogo jamani, hebu tu niache. Ufanya mchezo ni? Haleluya. Anasema nitakusaidia nini? Ya sakafuni sina, ya kwenye shinikizo kule tunakopigiaga nani ngano sina, vimeisha vyote. Nitakusaidiaje kama Mungu hajakusaidia? Kuna wakati wa kujaribiwa ambako huwa inafika mahali fulani mwanadamu yoyote yule hawezi kukusaidia, anabaki tu Mungu peke yake. Na sasa hapo ndo kuna mawili, kwa sababu mwanadamu unayemuona kwa macho ya nyama ameshindwa kukusaidia. Sasa lazima uwe na imani kubwa ili umwamini asiyeonekana kwamba atakusaidia. Kuna kipindi wakati mwingine ukiona tunasaidiana, unajua mchungaji, shemasi, sijui mzee wa kanisa, mama sijui mama nani, nisaidie, anakusaidia, ujue wewe bado hujaribiwi. Unajaribiwaje? Yuko na mtu anayekupa hata shilingi 200, hiyo jaribu. Ili liwe jaribu, kila unayemgusa anasema ndugu, sasa hivi unaona hizi nyayo hizi. Sasa hivi mwenzako kaja akamchukua yule jogoo aliyekuwa anamtaka. Sema hivi unajua shilingi 100 nilikuwa kweli na 500. Unamuona yule anaishia. Sasa hivi kaja analia, mimi sina ndugu yangu, nikusaidie nini jamani? Pole sana. Hii shida ni ndogo sana ningekusaidia, lakini ndio hivyo tena. Unakwenda mwingine anasema la, sasa hivi unaona hii basikeli ndo kaondoka sasa hivi. Anasema amekwenda wapi? Amekwenda Singida. Lazima ubaki peke yako. Sikiliza. Biblia inasema hivi. Mfalme akamwambia, akaona sasa nimsikilize. Maana nimekataa, mimi nimejihami kwamba sina unga, sina ngano, sina chochote. Lakini hebu ngoja nimsikilize, inawezekana hataki ngano. Sasa ngoja huyu mama alivyokuwa anajaribiwa, kama unajaribiwa wewe namna hiyo. Sikiliza anachokisema hapa. Nikusaidie nini? Una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, ehe, mtoe mtoto wako, ehe, tumle leo. Hebu Fikiri watu wamejaribiwa, jaribu limekuwa la moto mpaka wanakula mtoto wake anamla. Wewe je, umemla? Halo, unamfungashia na ashikilima anaenda shule, alafu unasema jaribu hili jamani, mimi limelishinda. Wewe wenzako wanamla. Yaani jaribu nifika level ya mtu anachukua mtoto wake, sasa mimi nafumba macho, wewe ndio mchinje, mimi siangalie, lakini nitamla nyama. Soma Biblia, soma vizuri, umetulia, utayapima mambo unayopitia na mambo ambayo walipitia watu wa Biblia, ndipo utakapoiona neema ya Mungu juu ya maisha yako. Hautalalamika tena wala hautanungunika tena. Lakini pia ndipo utakapopuuza hivyo vijaribu vinavyotokea vidogo vidogo, utaviona ni panzi, utaona ni panzi kabisa. Lakini mimi nataka leo nikufundishe juu ya kusudi. Haleluya. Juu ya kusudi. Anasema tumle leo na mtoto wangu tutamla kesho. Yaani yule mjanja, mwanamke mjanja ndo alimwambia. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle. Mwenzake akamwambia subutu, nani atoe mtoto wake? We, kwa jina la Yesu. Huyu mwanamke mimi nimekula mwanangu, alafu yeye anakataza wa kwake. Wakoko yuko wapi? Tena kamficha, hayupo. Kwa nani akamwambia na mtoto mimi? Jaribu. Jaribu. Sasa naomba wakati nakufundisha ujumbe huu, hebu anza kufikiria wewe hicho kijaribu chako unachotangaza kila, hey, unajua jaribu, unajua jaribu. Hebu fikiria hicho umetangaza, dunia yote imejua kwamba eti unajaribu hilo. Sasa tuje tulinganishe na huyu mama. Basi okay, tuangalie hawa ambao wanakula mavi ya njiwa wanasema ni uji mtamu, na wewe unakwenda kwa jirani wanakuchumia na kisamvu. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi, baada ya jambo hili, mstari unaofuata anasema hivi: ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta. Jerusalemu zimejengwa makuta makubwa nyakati hizo, mtu anaweza kutembea ukutani. Na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake, mwilini mwake. Anasema ndipo akasema, Mungu na anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Sasa sikiliza, jaribu limehamia kwa nani? Kwa Elisha mtumishi wa Mungu kama wewe. Unajua huu wokovu mimi sielewi. Nimeokoka lakini napita kwenye hivi, kweli nimeokoka vizuri? Haya, kamuulize Elisha, kaokoka hajaokoka? Mfalme ghadhabu yake sasa ni kwa nani? Ni kwa Elisha. Hajakasirika kwa ajili ya huyu mwanamke aliyekula mtoto wa mwenzake alafu akamficha wa kwake, lakini hasira inawaka kwa nani? Inawaka kwa Elisha ambaye wala hahusiki na ulaji wa watoto. Unaweza ukashangaa, shetani akitaka kukuandama hahitaji sababu. Adui yako akianza kutengeneza uadui hahitaji sababu. Sababu ni wewe kukuona, basi ndio sababu. Sababu ni kwa sababu wewe upo, hiyo inatosha.
Unaweza kujiuliza, sasa huyu mtu mbona mimi hata mambo yake sifuatilii, mbona mimi hata simfanyii chochote, kazini tunakwenda kila mtu anakaa ofisini kwake anafanya, kwa nini ananichukia? Sikia, adui jaribu linapokuja alihitaji sababu. Sababu ni wewe tu upo. Tena uko hapo. Tena unafanya hivyo. Tena unaonekana namna unavyoonekana. Basi sikiliza vizuri. Biblia inasema ndipo akasema Mungu na anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Elisha kajipumzikia kule na watu wake, anahubiri Injili, anatoa unabii, hana habari yoyote. Sikia, Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 31 unaishia hapo. Lakini sikiliza. Sikiliza kinachofuata. Sura ile ya 7. Ngoja tuende kwenye ile sura ya 7. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, wakati mfalme amekasirika, anamtafuta Elia na Elisha na ametuma mtu kwenda kumkamata Elisha, na yeye akiwa nyuma anakuja. Huku Elisha anatoa unabii. Wakati mfalme anakutafuta unaweza kutoa unabii. Kasikia wanasema jana kulikuwa na kikao kikali kweli kuhusu wewe. Yani mambo ni mabaya sana walivyokuwa nakaa. Sasa niambie walisemaje? Yani mwenyewe hata kukueleza utayajua mwenyewe huko huko. Utatoa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Okay. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Huyu askari naye kajitafutia matatizo. Jaribu huwa linapiga, huwa halitulii. Likianza linaweza kusambaa likagusa watu walioko kwenye eneo lile wote. Huyu anagusa yule, yule anagusa yule, yule. Sasa fikiri mfalme amekasirika kwa ajili ya Elisha. Elisha hahusiki na watu kula nyama za watoto wao, lakini hasira imewaka kwa Elisha. Amekuja Elisha anatoa unabii, naye huyu jemedari, huyu kamanda huyu anasema, hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni, wewe jambo hili haliwezekani bwana, haliwezekani. Naye Elisha akasema, ngoja nikuonyeshe, utaona lakini hautakula. Limehamia kwa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, basi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, tuende tukaliendee jeshi la Washamu. Kwenye jaribu unapaswa uchukue uamuzi. Umesikia? Jaribu huwa halimruhusu mtu akae hivyo hivyo tu. Kadri unavyokaa hivyo hivyo ndo moto wake unazidi. Lazima uamue. Sasa unaamuaje? Hatua utakayochukua pitia maamuzi yako yataleta jibu, kushindwa juu ya jaribu au kulishinda jaribu. Hawa watu wamekaa mjini wenye ukoma. Kwenye historia ya Israeli walikuwa ni watu najis, Hawawezi kukaa mjini. Kwa hiyo walikuwa wanapelekewa chakula kule nje ya mji kwa sababu wao ni najis, ni watu waliokataliwa, hawawezi kukaa na jamii. Sasa sikiliza nikwambie, kule mjini ambako walikuwa wanapewa yale makombo ya vyakula kuna njaa, hamna chakula. Kwa hiyo hakuna wa kuwaletea chakula hapa mjini. Kama mtu anakula njiwa, anaweza mavi ya njiwa, anaweza kumkumbuka mtu aliyeko porini kula mpelekee chakula? Haiko kitu kama hiyo. Maana jaribu limewaka na kule kwa wakoma wanne. Sasa unajua hawa wakoma wanne wameingia kwenye mtihani mzito. Huko nje, wako nje kuna njaa, lakini mjini hakuna chakula pia, wanaweza wakafa. Lakini kule pia kuna jeshi la Washami ambao kwa sababu hawa ni Wayahudi, wakitokea tu, wakitokeza nyuso zao lazima wauawe, lakini wanapaswa waamue. Huwezi kupita kwenye jaribu halafu usiamue, lazima uamue, kwa sababu jaribu litakushinikiza, lazima uamue. Aidha uamue vizuri kwa kupata ushindi, aidha uamue vibaya uingie shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Biblia inasema hivi, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, maana hatujui mioyoni mwao, si ndio? Wakituua tutafanya nini? Tutakufa tu, maana tunachoona ni kifo kila upande, hatuoni uzima. Lakini lazima tuamue tunafia wapi, lazima tuamue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Nini kimetokea? Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Anasema hivi, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja wakala. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha kwanza hicho. Sasa unajua wakati mwingine jaribu linaweza likaondoa ufahamu, lakini ni jaribu. Sasa walikuwa wameamua, lazima wawe na maamuzi. Unapokwenda kula chakula cha Washami, hujui wakati wanakimbia waliweka sumu, lakini wao wakafanya nini? Wakala. Lazima uamue. Wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, maana wao hawawezi kuingia, simama kwenye lango. Wakawaambia, tulifika kituo cha Washami na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita, lakini hawajasema sisi tulichukua hela na nini na tukaficha.
Ay. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesema tu hayo. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washamu. Yaani anajifanya na akili sasa. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha, yani kama mtego kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kumradhi baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia, waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Yani wajitoe watu kama mhanga, tukawapeleke tukaone. Basi wakatwaa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Hao nao waliotumwa nao ni jaribu, si ndio? Kwamba tumekuchagua wewe ndio uende ukaangalie Washami kule. Ukifa maana yake utakuwa umeokoa taifa lingine. Wewe tu nenda. Ni kitu cha kawaida, eh? Kwanza kwa nini wanichague mimi? Kwa nini tuko wengi, kwa nini wakanichagua tu mimi? Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana ambalo Elisha alitamka. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, yani kwenye ule mgao, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Huyu naye anatuchelewesha, sisi tuna njaa, sukuma vu, anaanguka chini, wanakanyaga, wanapita kwenye mgao, anarudi anakanyaga, anatoka nje, hivyo hivyo ushakafa. Watu hawana habari. Sawa sawa na Elisha alichosema. Huyu naye jaribu lake likaishia hapo. Sikiliza vizuri. Ikatukia kama vile mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Ngoja niishie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikufundishe katika somo hili, nitazungumza juu ya watu sita ambao ninawaona hapa. Kwanza hebu tuangalie juu ya wale wanawake wawili, hao wawili hao, halafu tutaangalia tena juu ya mfalme Yoram. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Yoram. Taangalia mfalme Yoram na Elisha nabii ambaye alikuwa chini ya utawala wake. Kwa watakuwa wanne hao. Lakini pia tutaangalia yule afande na wale wakoma wanne. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mwisho tutaangalia jeshi la Washami. Nataka nikufundishe kusudi ambalo limebebwa na jaribu nalopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie wanawake wawili hao. Hawa wanawake wawili wala mtoto hawa hawakujua, na huyu mama aliyeruhusu mtoto wake aliwe hakujua kwamba kila mtoto aliyezaliwa hapa duniani ni kwa ajili ya kesho ya mzazi. Kwa kitendo cha huyu mwanamke kumla mtoto wake na kuruhusu washirikiane na mwenzake kula mtoto, maana yake alikuwa anakula kesho yake. Unaweza kufanya maamuzi kwenye jaribu ukafikiri unatatua tatizo la jaribu, kumbe unatengeneza jaribu lingine kwa kesho yako.
Maana unaona hapa sasa mwenzake amebaki na mtoto, yeye kamla mtoto wake na yeye mwenzake kamficha mtoto wake. Kesho akitokea anamtuma mtoto wake, yeye hana mtoto wa kumtuma. Kesho akiugua yule mwenye mtoto anakwenda kumtazama hospitali mama yake, yeye hana mtu wa kumwangalia, alimla wa kwake kupitia jaribu. Na mimi nataka niseme kanisa, inawezekana umekula mtoto wako ukafikiri unatafuta ufumbuzi wa shida yako, lakini sikiliza, umetengeneza shida kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hapa kwenye maamuzi ndiko kulikompelekea huyu mama, huyu mwanamke akakubali tumle wa kwako kwanza, hey. Lakini hakujua kwamba atakapokuwa amemla mtoto ameisha, nyama imekwisha, bado kuna njaa kesho. Lakini hakujua kwamba mtoto anayezaliwa kwenye familia ni kwa ajili ya kesho ya wazazi watakapokuwa wamechoka, watakapokuwa wanahitaji msaada kwa wanadamu wengine ambao hawajawazaa, wasipoupata, mtoto wenye akili wanaweza kuwa sababu ya kuwa faraja, au wao wakawa sababu ya furaha tena kwenye familia. Kwa hiyo kumla mtoto wake ilikuwa ni kuila kesho yake ambayo ilikuwa imebebwa na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile unachozembea juu ya mwanao, juu ya watoto wako, unachozembea chochote juu ya watoto wako, maana yake unazembea kwa ajili ya kufanya uharibifu wa kesho yako. Halo? Halo? Kwa hiyo huyu mwanamke alikula kesho yake, yeye alifikiri anakula mtoto wake. Lakini mwanamke wa pili huyu ambaye hakuwa tayari kumla mtoto wake, alimficha mtoto wake. Alimficha kwa ajili ya kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamficha mtoto lakini kama mtoto, lakini alikuwa anatengeneza kesho yake ya furaha. Hakuona lile jaribu linaweza likamalizwa kwa kumla mtoto wake, lakini alimuona kwamba huyu mtoto kesho yangu iko ndani ya huyu mtoto, kwa sababu atakapokuwa hana macho, mtoto atakuwa na macho, atamshika mkono kumpeleka anakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuwa amechoka hawezi kutembea, yule mtoto anaweza kumtegemeza akatembea pamoja naye taratibu, ameshika mkono wanakwenda. Tofauti na yule aliyekula mtoto wake. Sasa unajua unapozungumza mtoto, unaweza kufikiri nazungumza tu mtoto. Inawezekana kwamba ukapita kwenye jaribu alafu ukachukua maamuzi ambayo yanakupa hasara kwa ajili ya kesho yako, kama huyu alivyopata hasara ya kukosa mtoto kesho. Hapa sizungumzi juu ya mtoto wa kawaida. Nazungumza maamuzi ambayo unaweza kuyachukua leo ukafanya wakati unapita kwenye jaribu, yanaweza kutengeneza machungu kwa ajili ya kesho yako. Lakini pia maamuzi yako yanaweza kutengeneza furaha ya kesho yako, ingawa wakati unatengeneza furaha ya kesho ukiwa kwenye jaribu, kuna gharama ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mwingine akajiuliza sema, sasa mchungaji, mbona wakati mwingine watoto tunawalea halafu kesho wanakuwa mwiba? Watoto sio tatizo. Watoto ni historia ya kule tulikotoka. Shida ni historia ya kule tulikotoka. Watoto ni wanayaishi maisha ambayo tumewarithisha. Wanaziishi roho ambazo zimetoka kwenye matumbo yetu na viuno vyetu zikaingia ndani yao. Wao sio tatizo. Sasa tatizo linakuja, tulitengenezaje kuharibu, kupambana na zile roho ili ziondoke kwa watoto, ili kesho ya watoto wetu iwe furaha kwa ajili ya kesho yetu. Umenielewa nilichoongea?
Watoto hawaishi maisha mapya. Watoto wanaishi maisha waliorithi kutoka kwenye historia za koo zetu. Kwa sio tatizo watoto. Na wala Mungu haleti mtoto kwa mtu kuwa mwiba, no. Shida mtoto anafikia kwenye familia ipi? Inaongozwa, inatawaliwa na roho gani? Hilo ndio tatizo. Tatizo sio mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mzazi, ili kutengeneza kesho yako, lazima upambane na vitu ambavyo vinaashiria kwamba kesho ya mtoto wangu itakuwa mwiba kwangu, kwa hiyo ishughulikiwe mapema. Shida sio mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, alimficha mtoto wake kwa ajili ya kesho yake, au niseme alijua kuna maisha baada ya njaa kupita. Alitambua kwamba njaa itapita, na baada ya njaa kupita kuna nini? Kuna maisha ambayo pia atahitaji niwe na mtoto. Haleluya. Sasa unajua, kwa ajili ya maumivu ya moto wa jaribu unaweza kuona Mungu amechelewa, si ndio? Amechelewa, matokeo utakula mtoto au utafanya maamuzi mabaya. Basi nikiwa na maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona unaomba, umemtafuta Mungu kimya, unatafuta Mungu kimya, basi unaona Mungu amechelewa. Sasa ndicho kipindi ambacho ukianza kuona kwamba Mungu kachelewa kukutoa hapo, kufanya muujiza hapo, ujue ndio kuna hatari kwa kipindi hicho, kuna hatari ya kutafuna mtoto. Maana unajua walikuwepo na nabii, lakini kwa nabii ni kimya. Walikuwa wanatafuta Mungu, Mungu kanyamaza kimya, wakajua mtoto Mungu amechelewa, wakaanza kula njiwa, wakaanza kula mavi ya njiwa, kula nyama za punda, wakaisha. Sasa akaona na hisi mpaka imefika hapa, basi bora kula mtoto, kwa sababu Mungu amechelewa. Sikiliza nikwambie, wakati unasubiri na Mungu amekaribia kufanya, ndicho kipindi ambacho jaribu huwa linakuwa na moto mkali. Sikiliza vizuri. Kwa ajili ya maumivu ya moto wa jaribu, unaweza kuona Mungu amechelewa, na matokeo ndo hiyo. Unamtokosha mtoto, unamla. Ngoja nikwambie, unaamua maamuzi mabaya. Unaweza usijue pia majira ya Mungu kukusaidia ikiwa hautakuwa na uvumilivu wakati unapita kwenye kujaribiwa. Huwezi kujua majira na nyakati za Mungu kukutoa kwenye jaribu. Kwa hiyo itakachotokea, utakula mtoto leo, alafu kesho Mungu analeta chakula tele mjini, si ndio? Wamemla mtoto leo, alafu kesho Elisha anasema kesho chakula kitakuwa tele wapi? Mjini. Sasa ningevumilia tu leo hii siku moja hivi, kweli si mtoto wangu angekuwepo? Yaani kama ningevumilia nisichukue maamuzi yale ambayo yamenitia hasara, hivi kesho singenikuta niko salama kama wenzangu, na mimi ningefaidi majibu ambayo Mungu amewajibu wenzangu, lakini mimi nimeamua, nimefanya haraka, na kumbe kesho chakula tele mjini. Kesho chakula tele mjini. Alafu umeamua leo umemla mtoto, alafu chakula tele kimejaa mjini. Wewe wenzako wanakaanga maandazi, wanakula chapati na watoto wako, wewe wakako umemfanya nini? Wenzako wanatuma niletee hapo bakuli la maji, wewe una. Lakini ni jana tu ulimla, afu leo chakula kimejaa. Chunga sana maamuzi yako unapopita kwenye moto wa jaribu. So unapoamua maamuzi mabaya, ndio kesho yako Mungu anataka kuleta majibu na neema inatokea.
Sasa utaanza kulia ukijutia maamuzi, wakati kumbe hiyo kesho ambayo wenzako wanajibiwa, majibu yanatokea, ungeshangilia pamoja na wenzako. Badala ya kushangilia na wenzako, wewe unalia tena, wakati wenzako wamepita kwenye kulia, wanacheka. Wewe umeamua vibaya leo, kesho wenzako wanajibiwa majibu. Kumbuka, kama kuna maamuzi ulitaka kuamua kwa sababu umechoka na jaribu, ujue Mungu, majira ya Mungu kukujibu imekaribia. Na kama leo utaamua vibaya, nataka nikwambie hivi, kesho utayaona majibu yako alafu utajutia, kwa sababu hutapata hicho unachokitarajia tena, kwa sababu ulishaamua maamuzi leo, alafu kesho ya majibu itakupiga chenga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nizungumze haraka haraka juu ya mfalme Yoram. Yes, nizungumze haraka juu ya mfalme Yoram na Elisha, hao watu wawili. Nimezungumza wale watu wawili, wale wanawake wawili. Unaona mmoja amekuwa mjanja kwenye maamuzi, amechukua mtoto kamficha, yeye mwenzake kala mtoto. Sasa unajua Elisha anatoa unabii, chakula tele mjini, wakati yeye kesha mla mtoto wake. Mwenzake anakachomoa katoto kake, anakwenda nawe mgawie na mwanangu huyu. Nigawie na mimi lakini na mwanangu naye, kibaba chake. Kuna watu hawakupita kwenye uponi, kwenye chakula cha kugawiwa hawajapita. Kwenye yale mahindi ya njano. Ukizungumza uponi hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Mfalme Yoram tunaweza tukasema hakuwa na utulivu. Na usipotulia wakati wa kupita kwenye jaribu, huwezi kujua sababu ya chanzo cha jaribu lako unalopitia. Sasa unajua Yoram hakuwa mtulivu, na kwa sababu hiyo basi hakujua sababu ya mapito anayopitia. Na kwa sababu hiyo basi ni rahisi kumuona mtu fulani kwamba ndiye nini, ndiye tatizo na ndiyo sababu ya jaribu lako. Kumbe sio. Alifikiri Elisha ndiyo nini, ndiyo chanzo, ndiyo sababu ya shida ile, ndiyo sababu ya watu kula watoto wao. Lakini haikuwa sababu Elisha. Ili sababu kubwa ilikuwa ni wao, uhusiano wao na Mungu. Ugomvi na shida waliopitia ilikuwa imetokana na wao walivyoharibu uhusiano wao na Mungu. Elisha hahusiki. Sasa usipotulia kwenye jaribu, unaweza kufikiri jaribu lako sababu ni mkeo, unaweza kufikiri jaribu lako sababu ni mmeo. Hapana. Au mtu fulani basi ndiyo shida. Hapana. Ukitulia utagundua kila mtu ambaye yuko karibu na wewe si shida, si tatizo, si chanzo cha hilo tatizo. Utajua chanzo na sababu ya tatizo. Jaribu lako limetokana na nini? Yoram hakutulia, hakuwa mvumilivu. Sasa yeye hapa kusema anakwenda kumkata Elisha kichwa. Elisha akafanya nini? Ngoja nikwambie kitu. Wakati nataka kwenda kumaliza. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukafikiri mtu ndiyo tatizo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, nafasi yake aliyo nayo. Wewe unadhani kwa nafasi yake anaweza kukusaidia kukutoa kwenye nini? Kwenye hiyo shida. Utajikwaa na hautatoka. Kumbuka, wanawake hawa wawili walipokuwa wamekula yule mtoto, walipokutana na mfalme yule ambaye mtoto wake ameliwa, aliomba msaada kwa mfalme, si ndio? Mfalme alimsaidia. Sasa sikiliza nakwambia, huyu mama angebaki analalamika, nimekwambia shida yangu lakini hujanisaidia, angekuwa na ugomvi na mfalme. Lakini hapana, shida au mfalme hakuwa sababu ya yeye kula mtoto wake. Wangapi wananielewa? Hebu punga mkono namna hii. Hebu fanya hivi kama unanielewa. Haleluya. Ngoja nikwambie Bwana. Ngoja nikwambie. Hiki ni chakula.
Naweza nikaongea leo kwa sababu kesho kuna moto unakuja mbele yako. Na maneno yangu haya ambayo Bwana ameyajaza moyoni mwangu ni mlango wa kukutoa mahali ambapo shetani hakutegemea kama ungetoka. Mfalme aliona kwa sababu Elisha ni nabii, basi kwa nini aache tunapita namna hii? Kwa hiyo lazima aondolewe kichwa. Lakini Elisha hakuwa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukaona mtu ndio chanzo cha tatizo kwa sababu ya sifa alizonazo, yani uwezo wake na sifa yake. Unaona, unampima mtu kwa sifa zake na uwezo wake kwamba huyu kwa sababu tu hajaamua ndio maana mimi napita hapa. Angeamua huyu angenitoa hapa. Sasa ukafikiri shida au chanzo cha tatizo ni yule. Hapana. Anaweza kuwa na uwezo na akawa na sifa za kufanya kitu ambacho wewe unatarajia, lakini moyoni mwake Mungu akafunga usipate kibali kwa yule mtu. Sio tu kibali, hata asione, hata asisikie, hata asipate mzigo kwenye moyo wake. Ni kwa nini? Sio kwa sababu ya shetani, kwa sababu Mungu anataka upite pamoja na yeye, usipite pamoja na mtu. Kwa sababu najua kwenye jaribu ukipita pamoja na mtu, sifa, heshima na utukufu zote utampa nani? Utampa mtu. Lakini Mungu kwenye jaribu huwa anataka apewe mwenyewe sifa zote, heshima na utukufu wote yeye. Kwa hiyo anaweza kuzuia mtu asiingie kwenye nyayo zako, asikanyage kwenye nyayo zako kupita kwenye jaribu lako. Ukakanyaga peke yako. Alafu katika kukanyaga peke yako ndipo sasa akili yako imuone Mungu katika upweke. Kwa Mungu hujidhihirisha katika upweke. Kwa hiyo wakati wa kujaribiwa, kwa sababu kuna taji ya Mungu kwa ajili yako, anaweza akazuia mtu yeyote asiingie kwenye kiatu chako, ukapita peke yako. So una taji ni ya kwako. Hey, nimekuchosha. Sasa sikiliza, ngoja nimalize moja potelea mbali. Ngoja nimalize hapa hapa. Nasema hivi, muondoe huyo mtu uliyeko umemweka ukamuingiza apite na wewe kwenye hilo jaribu. Muondoe, ndipo Mungu atakapo cover ile nafasi. Umechelewa sana kuvuka hapo kwa sababu nataka kupita na mtu. Halafu ukienda ng'ambo utampa Mungu utukufu? Haiwezekani. Utampa mtu utukufu na utamheshimu mtu badala ya kumheshimu Mungu. Sasa sikiliza, mtoe huyo mtu ili kama Mungu anataka mtu amlete mtu mwenyewe, Mungu mwenyewe amlete mtu. Kama atataka, Mungu atataka atumike mtu kukuvusha hapo, basi mwache Mungu amlete mtu, sio wewe mtafute mtu, wala usimuone mtu. Tafuta kumuona Mungu utapopita kwenye jaribu lako. Sema amen. Unajua watu wamenuna kweli. Sema amen. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu. Mfalme yeye hakuona. Wakati mwingine unaweza kufikiri mtu ndiyo chanzo cha tatizo, wakati mwingine kwa sababu ya tabia zake. Mimi naona hapa ni kwa huyu tu ndio nini, kwa sababu alivyo tabia zake na nini, huyu tu ndio sababu. Kumbe sio. Hili jambo hili limetokea, nafikiri ni fulani tu, kwa sababu ya nini? Ya tabia zake. Na ndio maana watoto watukutu wao wanapigwa hata glasi hajavunja yeye, kwa sababu historia inasema huyu ndio mvunja glasi. Piga, baadaye unakuja kugundua ni dada yake. Wengi wamepigwa hapa, wanaelewa ninachoongea. Pigwa kweli kweli. Nilivyoongea tu hapa wakashtuka, kweli. Tandikwa kabisa. Kumbe wao hahusiki. Ni kwa sababu ya trendi ya matukio yanayomgusa mara nyingi yeye. Kwa hiyo hata hili ni huyu. Piga. Alafu baadaye kuja kufanya utafiti sasa, sio Hivi mama au baba, ngoja nikwambie, huyu mlimpiga bure, ni fulani, hebu mbaneni. Tulimuona alifanya moja mbili, alafu akaenda kujikausha, sisi tulimuona. Sasa kwa nini hamkusema mapema? Ah, wewe ulifanya haraka hukutuuliza, ukaanza tandika yule kwa sababu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufikiri mtu fulani ndio chanzo cha tatizo kwa sababu ya tabia zake, kumbe wala hahusiki. Mfalme hakuwa makini katika hilo. Katika fikra za mfalme alidhani kwamba tatizo, alifikiri kwamba kumuua Elisha ni kumaliza tatizo na kumaliza kilio cha Israeli waliokuwa wanalia. Alifikiri hivyo ili malalamiko yale wanaomlalamikia, bwana mimi nimekula mtoto wangu alafu mwenzangu, akafikiri akimuua Elisha hizo kesi zitafanya nini? Zitakuwa zimeisha. Hakujua kwamba Elisha hakuwa sababu ya hizo kesi. Wewe huwa unamlaumu nani wakati unajaribiwa? Ameshakuja, najua. Nimeshakukumbusha, umemkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Unakosea sana. Unakosea sana. Wengine huwa wanalaumu wazazi kutokana na mapito wanayopitia kwamba wazazi, hapana. Hata kama wazazi kuna jambo hawakuliona walifanye kwako, sio wao. Yuko aliyesababisha wasione. Yuko, sio wao. Sababu hakuna mzazi katili kwa mtoto wake. Ila kunatokea adui anaweza kukamata fikra zao, akakamata akili zao, akakamata uwezo pia. Hapo sasa unaweza kufikiri ni wazazi hawa hawakunipenda. Hapana. Ukitulia utagundua mpaka aliyefanya wazazi wawe hivyo, utamjua. Hutawalaumu tena wazazi. Maana unajua unapokaa kwenye jaribu alafu unalaumu mtu mwingine, muda wa kutoka kwenye jaribu unaongezeka, unaongeza muda wa kukaa kwenye jaribu. Utakaa muda mrefu kwenye jaribu mpaka uje ubadilishe mtazamo, ndipo utakapotoka. Jesus. Ngoja nikwambie kitu hiki. Mfalme aliangalia njaa tu na hakuangalia mbegu ya chakula iliyokuwa ndani ya Elisha, yaani neno ambalo lilikuwa ndani ya Elisha. Hakujua kwamba ndani ya Elisha ndimo kuna nini? Kuna chakula. Yeye alifikiri Elisha ni chanzo cha tatizo, lakini kumbe Elia ndiye alikuwa na chakula ndani ya moyo wake, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na uhusiano na Mungu, anaweza kusababisha chochote kikatokea kwenye maisha ya Israeli wote. Kulikuwa na mbegu ya chakula ndani ya Elisha, kwa sababu ndani ya Elisha kulikuwa na neno. Badala ya kuona mbegu ya chakula iliyokuwa ndani ya Elisha, kwa lugha rahisi, hakuona kwamba ndani ya Elisha ndimo kuna chakula. Yeye aliona ndani ya Elisha ndiko kuna chanzo cha tatizo. Kwa akafikiri kumkata kichwa Elisha. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sikiliza, kwa nini nasema ndani ya Elisha kulikuwa na chakula? Asema hivi, amri hii Torati, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Asema nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake, utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno. Sisi tunasemaga hapa neno, kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Sasa ndani ya Elisha ndio kulikuwa na neno la nani? La Bwana. Yeye aliona Elisha ni nini? Ni tatizo. Ngoja nikwambie kitu. Hata sisi watumishi wa Mungu wakati mwingine watu wenye fikira mbovu wanaweza kufikiri sisi ni tatizo kwao. Kumbe sisi tuna chakula, tuna mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna chakula. Sasa Elisha alikuwa na mbegu ya chakula ndani kwa sababu alikuwa na neno. Kumbuka amesema kesho wakati kama huu. Si ilitokea? Ndio. Ilitokea. Kwa hiyo chakula kilikuwa kimefichwa ndani ya yule ambaye alitakiwa akatwe kichwa. Sasa fikiri angemkata ingetokea nini? Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo sura ya 4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sikiliza vizuri. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yaani alisikia njaa inauma. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa ndani ya Elisha kulikuwa na neno, na aliposema chakula kikatokea. Washami wakaachia chakula walichokuwa wamekihifadhi. Lakini mfalme Yoram yeye aliona kwamba Elisha ni tatizo, kwa ili kutafuta solution ya tatizo, kutafuta majibu ya shida wanayopitia na ile njaa ambayo imewapata, ni kumkata kichwa Elisha. Kumkata kichwa Elisha maana yake alikuwa anaikata mbegu ambayo ingeleta chakula. Haleluya. Kwa hiyo mfalme kama angemuua Elisha, maana yake alikuwa anaua chakula, na hii ingekuwa imefungua mlango wa mauti kwa Israeli wote, wasingepona. Maamuzi. Haleluya. Na inawezekana pia wewe katika kupitia kwenye majaribu unayopitia umewakata vichwa wale ambao wana mbegu yako kwa ajili ya kesho yako. Sasa usijue, sio lazima ukate mtu kwa kichwa. Unaweza kuwa umewapiga na maneno, umewashambulia na maneno bila wao kujua. Lakini kufanya hivi maana yake unaifanya mbegu ioze. Mbegu iliyoko ndani yao haiwezi kukuzalia wewe matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie na afande, halafu tutakuja kumalizia wiki ijayo. Nizungumze kidogo juu ya afande huyo aliyemkanyaga. Inawezekana kuna afande mmoja akakanyagwa humu ndani. Haleluya. Afande, kamanda huyo. Afande tatizo lake lilikuwa hakujua tabia ya Mungu, kuwa kabla ya kufanya kitu Mungu huwa analituma neno lake kwanza. Yaani huwa anatoa agizo au order. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua. Sasa kwa sababu hakujua tabia za Mungu, sikiliza nikwambie, ukitaka kuvuka salama kwenye jaribu unalojaribiwa leo, hakikisha unajifunza kujua tabia za Mungu. Huwezi kutembea na mtu unategemea kuvusha alafu hujui tabia zake, lazima mtasigana.
Yesu asifiwe. Ni kama mtu anayetaka kuvushwa kuokolewa kwenye maji anayotaka kugarikishwa, aliyozama. Yule mzamiaji huwa hakubali yule anayeokolewa amshike kwa nguvu, anamwambia nishike tu kidogo. Lakini yule wa kuokolewa kusema nikishika kidogo ndio inaweza nikateleza tena nikafanya nini? Nikaafia kwenye maji. Sasa unapomkamata mzamiaji anakutoa alafu anatoka, kwa sababu utamzamisha na yeye. Tabia ya wazamiaji anataka umguse hata kwa kidole tu, we mshike alafu unatoka naye. Sasa ukitaka kushika shingo yake anaitoa, anatoka nje. Uniue kwa nini? Kaa humo kwenye maji yako. Lazima ujue tabia ya Mungu. Ukitaka kuvuka na Mungu kwenye jaribu, lazima ujue kwanza tabia za. Sasa huyu afande yeye hakujua tabia za Mungu kwamba huwa haanzi kufanya, huwa anaanza kwanza kutoa oda, huwa anaanza kutoa agizo, huwa anaanza kwanza na kusema neno. Hakujua. Kwa hiyo akaanza kushindana na Elisha. Alafu naye Elisha naye akatoa oda, utaona lakini kwa nini unajua? Kwa sababu yeye Elisha alikuwa anajua tabia ya Mungu, huwa anasema kabla haijatokea. Kwa hiyo unajua aliposema utaona lakini hautakufa, Elisha hakusema watakukanyaga mlangoni na mkamkanyage. Hapana, alitoa oda, alisema. Sawa, alijua tabia ya Mungu wake. Na alipokuwa anaongea kwamba kesho kitapatikana chakula tele katika lango la Samaria, alikuwa anajua ndiyo tabia ya Mungu. Lakini mfalme yeye alitegemea kama Elisha angekuwa anasema tufanye hivi, labda tutengeneze chakula tuweke wapi, au umeficha chakula mahali gani. Hakujua kwamba ndani ya Elisha kuna neno ambalo akisema litakuwa, litaleta chakula. Na huyu naye kamanda huyu, afande wake huyu, naye hakujua tabia ya Mungu kwamba huwa hafanyi kabla hajaongea. Mungu huwa anatoa oda kwanza alafu ndipo anafanya. Akasema haiwezekani, hata kama Mungu angefungua mbingu zote zilete, haiwezekani hicho kitu. Hakujua. Ukipita kwenye jaribu alafu unaishi maisha ambayo si tabia ya Mungu, Mungu hawezi kukutoa hapo. Miaka mingi utakaa muda mrefu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agizo hutangulia jana ili kutengeneza kesho yetu anayoitaka Mungu. Agizo la Mungu au neno la Mungu huwa linatangulia jana. Yaani Mungu anaongea leo, alafu hili aliloliongea leo ndio linatengeneza kesho yetu anayoitaka yeye. Mara nyingi sana sisi huwa tunataka kesho tunayoitaka sisi. Hiyo ndio shida yenyewe. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu anataka kesho yetu iwe imetokana na yeye. Na hii leo yetu lazima iwe imetengenezwa kupitia jana yetu. Na kwa nini? Anakuwa ameongea jana litakalotokea leo. Yeye husema mwisho kupitia mwanzo. Sasa yeye huyu afande alijua labda Mungu anaweza kufungua madirisha mbinguni au akaja akalima kawagawia chakula, alifikiri hivyo. Kwa hiyo akaona huyu Elisha huyu ni mpuuzi huyu, asema haiwezekani. Hata kama Mungu wako huyo unasema akafungua mbingu, kwanza mbingu wao inatoka maji, haitoki chakula. Hiyo kitu haiwezekani. Hakujua kwamba Mungu huwa hafanyi kwa vitu vinavyoonekana, huwa anafanya kwa neno. Hilo neno linatengeneza vitu ambavyo havionekani, havikuwepo, vikawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Tutasoma mistari michache, wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi: hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo ndani ya Elisha kulikuwa na neno, na tabia ya Mungu huwa anasema kwanza neno kama agizo, halafu kesho yake hilo aliloagiza ndipo linapotokea. Na linapotokea watu waliokuwa wanapita kwenye jaribu wanakuwa wameshavuka tayari. Kwa hiyo ukivuka leo ujue ulivushwa jana kupitia kile ambacho Mungu amesema jana. Kwa hiyo ninapoongea leo hapa ujue nakuvusha kwa ajili ya kesho yako. Haleluya. Anasema hivi, huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo hakuna ambacho kinaweza kufanyika bila neno. Kwa hiyo neno ndio mbegu ya kila tunachokihitaji. Na kwenye habari hii ambayo tunajifunza, hiyo mbegu ilikuwa ndani ya Elisha, lakini mfalme yeye aliona Elisha ni tatizo. Lakini pia huyu naye kamanda, huyu afande wake Yoram, naye alikuwa anajua Elisha hapa anatupotezea wakati, maana hayo anayoyasema hayawezekani, kwa sababu hakujua tabia ya Mungu huvitokeza vitu kutokana na kile alichokisema, ndivyo vitu vinatokea. Hakujua. Sasa sikiliza nikwambie, usije ukajaribu hata siku moja kushindana na mtu aliye na neno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije hata siku moja ukashindana na mtu ambaye ana neno ndani yake. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Mtu ambaye ana neno ndani yake huwa wakati wowote kinaweza kikatokea chochote kikatimia. Na sasa kama kitatokea kutimia kitu ambacho kina maumivu, umepata shida. Huyu afande aliambiwa utaona, lakini wewe hautafanya nini? Hautakula. Na lile neno angeweza kulipuuza tu. Sasa nitaona, halafu mimi ndo nitasimamia, halafu mimi ndo askari. Si unajua? Labda angesema hutaona, utaona lakini hutakula kwa sababu watu watakukanyaga mlangoni utakufa. Labda angesema hivyo. Sasa unajua angepangwa kwenye zamu, angesema mimi mzee leo nafikiri pange mtu mwingine. Maana huyu jamaa alisema jana. Hakusema, sema utaona lakini hautafanya nini? Hautakula. Kwa hiyo kitakachosababisha usile atakifanya yule anayelitimiza neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa kazi ya Elisha kusema itatokea 1 2 3. Kazi ya Elisha ilikuwa ni kusema kile ambacho amesikia ndani kukisema basi. Sasa inatokeaje na itafanyikaje? Yule ambaye yuko nyuma ya lile neno ndiyo mwenye kazi hiyo. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana yake vilifanywa kwa neno. Kwa hiyo neno ndiyo mbegu ya kila unachokihitaji kwenye maisha yako. Na tabia ya Mungu huwa anasema kabla hajafanya. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo unapopita kwenye jaribu, kitu ambacho unapaswa kuwa makini nacho, tafuta sana kusikiliza Mungu anasema nini katikati ya jaribu unalopitia. Kwa sababu wakati wa kujaribiwa huwa kuna sauti nyingi zinaweza kutokea, zikawa zinaongea, sauti za wanadamu, sauti ya nafsi yako, sauti tu ya mazingira, vinaweza vikawa vinapiga kelele, vinasema. Lakini nataka niseme hivi, utulie sana, ujue kuijua sauti ya Mungu. Mtu mwingine atauliza nitaijuaje? Hiyo tutafundishana huko mbele. Lazima ujue kitakacho kuvusha kwenye jaribu ni kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo chunga sana usipoteze sauti ya Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Elisha wakati mfalme ametuma mtu kuja kumkata shingo, Elisha alijua, akasema akija mzuieni asiingie mlangoni. Alijua, lakini hakupoteza sauti ya Mungu. Akatoa unabii kwamba kesho chakula kitakuwepo. Watu wengi wanapopita kwenye jaribu huwa wanajitenga na kumsikiliza Mungu. Unasikiliza mawazo yao, sikiliza ujanja wa watu, ushauri wa watu, unasikiliza uzoefu wa watu. Sikiliza nikwambie, unapojaribiwa anaweza kuja mtu na uzoefu wake kwenye hayo mapito ya namna hiyo, akakupa uzoefu wake kwako wewe asikusaidie. Kwa sababu sikiliza nikwambie, si kila jaribu unaweza kuvuka kwa njia ile ile aliyovuka mwenzako. Funga vitabu vyako. Tutakutana Jumapili. Sijakwambia kusudi, hujajua tutakutana Jumapili. Nataka tu nikuweke vizuri uweze kuelewa. Haleluya.
Amen. Hebu simama kwa miguu yako tafadhali. Jesus. Nyosha mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, umenijua toka kwangu na kuingia kwangu. Jicho lako limeniona. Kila ninalolipitia uliliona kabla sijaanza kulipitia. Na ulipojua nitakuwepo leo katika nyumba yako, umeufungua moyo wako, umesema nami. Neno hili ni neno langu, na kwa neno hili nitavuka, nitashinda jaribu langu kwa jina la Yesu. Kwa neno hili Washami wataachia haki zangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Sante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya iwe hivi. Sifa, heshima na utukufu na kurudishie Mungu wa kweli. Ni wewe ambaye unatujua tunakopitia, na mkono wako una nguvu kututoa mahali ambapo adui alikuwa hakutegemea kama tutatoka. Lakini wewe ni Mungu unayesema kwanza kabla hujafanya. Na neno hili linatuandaa kwa sababu kesho yetu unakwenda kufanya mambo mapya. Kesho yetu itakuwa kesho ya furaha. Kesho yetu tutageuka nyuma na kuiona milima imetupwa mbali na sisi. Sante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Sante kwa ajili ya chakula hiki ambacho umeizidisha roho zetu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki.